Za wekundu wa Msimbazi Simba zimelipa, na katika hizi sajili ambazo zimefanyika, usajili wako bora kwenye mzunguko huu wa kwanza?
Usajili wangu bora ni Jean Charles Ahoua. Namba zinaongea. Watu kwenye mpira hasa wenzetu wa zamani zamani wapendi sana namba ziongee, kwa sababu ukichukua namba za De Bruyne na za Zidane, namba za De Bruyne zipo juu kuliko za Zidane. Kwa hiyo ukisema Zidane kazidiwa na De Bruyne watakataa, si ndio?
Ah, kwani namba za Kamara haziongei?
Lakini Ah, ndio maana nikasemaje, of course mimi nitarudi kwa Jean Charles Ahoua, ka effect matokeo makubwa sana ya Simba. Yes, Kamara ni sehemu muhimu sana ya Simba, lakini mimi nataka kilele ni nini?
Ni alama.
Kilele ni alama, si ndio? Yule kazuia alama wasichukue wapinzani, mimi nimetoa alama tusichukue kwa wapinzani, si ndio? Kwa hiyo yes, compliment kwa wote, lakini mimi navutiwa zaidi na yule anayefikisha watu kileleni ambaye ni nani? Ni Jean Charles Ahoua. Goal contribution ya 12, si ndio? Kwa maana assist
Yes. Assist is 5
na goli 7, si ndio? Mchezaji kama huyo ambaye ni kiungo mshambuliaji, kama sio Fei basi ni Aziz Ki msimu uliopita, lakini kwa msimu huu mpati kwenye timu yoyote ile, naongopa hakuna, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Jean Charles Ahoua kwangu mimi ndio usajili bora wa Simba. Yes, amekuwa akipitia criticism kubwa sana kwenye msimu wake. Unajua watu wengi sana wanataka usipoteze pasi uwanjani, lakini zilizokaribia kuwa magoli XG tunaita hizo namba ambazo pia kwenye mpira zinarekodiwa. Kuna zile key passes mtu anazipiga, si ndio? Lakini kuna threats ambazo ni kama ni expected threats XT, mtu katengeneza threats ngapi, katengeneza XT ngapi, si ndio? Hizo zinatengeneza huu muunganiko wa hizo namba zinatengeneza analysis bora ya kumjua mchezaji ni mzuri na huyu ni hatari. Yes, kuna wachezaji wazuri kina Wesu, kina Najim, hao ni wachezaji wazuri, lakini kuna wachezaji ambao ni hatari ndio kama Fei na Ahoua, si ndio? Uhatari wake haukufurahishi wewe, yaani uhatari wake huwezi kuona kwenye zile moment ambazo huyu mbona anakosea pasi, lakini utauona baadaye kwenye scoreboard wameshinda 2-1. Hizo mbili yeye kafunga moja, ka assist moja. Umeona? Ndo situation ambayo Jean Charles Ahoua yupo. Yes, sisemi hivi nikimaanisha kwamba aendelee kukosea kupiga pasi. Ajitahidi aongeze accuracy, aongeze ufanisi wa pasi zake, lakini kwa vile zilivyo mimi naridhika navyo kwa sababu mimi nafanya analysis ya vitu vingi. Mimi naangalia pasi zake hizo nyingi zinazopotea ni za kuelekea wapi, si ndio? Kuna zile situation anapoteza mpira kwenye yale mazingira ambayo sio lazima. Yes, zile lazima ziwe criticized, si ndio? Lakini kuna zile situation mtu anataka kujaribu kufanya kitu kitokee ikashindikana, pale hutakiwi kumlaumu, si ndio? Bahati nzuri pia yule off possession ni mzuri, anakimbia, anawasaidia wenzake kuzuia, pale anapoteza mpira anaweza kuanza ku counter press hapo hapo. Sio mchezaji mzigo kwa timu. Kuna moments kweli anaweza kama mzigo, lakini moments nyingi sio mzigo kwa timu, na huo ndio tofauti wake na viungo wengine washambuliaji. Sasa kuna kiungo mshambuliaji mpya Simba, Elie Mpanzu, si ndio? Ili aweze kujitofautisha yeye na au ajitenge na maneno ya kwenye vijiononga ambayo yanaweza kuja kutokea huko mbeleni, basi ajitahidi sana. Anacheza vizuri, hata mimi nimemwona ni perfect perfect player, perfect kiungo mshambuliaji mzuri sana, ana dribble vizuri, anajua kutaka kulazimisha vitu vitokee, anaweza kukata mtu wa kwanza, mtu wa pili, ana skills za kutosha, pasi zake nyingi hazipotei, anapokea mpira kwenye maeneo magumu, si ndio? Anajaribu kufanya mambo magumu, lakini mwisho wa siku watu hawataangalia kiufundi ulifanya nini, watu wanataka kuangalia kiufundi ulileta matokeo gani, atengeneze assist, atengeneze magoli. Hivyo ndo sehemu wa Tanzania wengi watafanya maamuzi. Mimi kama analyst naweza nikakaa chini nikasema ulitengeneza stretch kubwa sana kwa mpinzani kwa kutumia takwimu hizi, umetengeneza XG kubwa, umetengeneza XT kubwa, si ndio? Umepiga key passes nyingi, washambuliaji wako ndio wameshindwa kufunga, lakini mwisho wa siku, mwisho wa msimu wa Tanzania ili kukulinganisha wewe ni bora au sio bora, au kulinganisha na mchezaji mwingine ambaye hata yuko huko Ken Gold, wataangalia nini? Assist umepiga ngapi, magoli umepiga ngapi. Kwa hiyo wito wangu kwake mapema sana namwambia afanye vitu vya maamuzi, sio vitu vya vizuri. Vitu vizuri vinaweza vikawa vizuri tu vikaisha kwenye uzuri, lakini kuna vitu vizuri ambavyo vinaleta maamuzi ambao ni kwenye scoreboard umebadilisha nini. Mwisho wa msimu wewe unashindania tuzo gani, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Faisal na Ahoua wapo kwenye dunia yao kwa sasa.
Wapo kwenye dunia yao. Yes, na jaribu kumzungumzia Kamara kwa nafasi yako. Yes, takwimu zake msimu huu bado kama sikosei mechi tatu avunja rekodi ya mlinda mlango bora wa msimu uliopita. Kwa Clean sheet 15 mpaka sasa na 12 kwenye michezo 15. Nadhani msimu huu anaweza kaondoka na gloves zile
Ndio nusu ya msimu, eh?
ya nusu ya msimu tayari.
Kuondoka na gloves inategemea na mwisho wa msimu atamaliza vipi. Je, akiwa na nusu msimu ndio yaani ngoja kwanza tu ignore kwanza hichi alichokifanya.
Kwa hiki ambacho anachokifanya. Yes.
Nusu msimu huwezi kusema mtu atakuja kuwa mzuri, si ndio? Sisi sio miungu, lakini kwa fomu yake ilivyo sasa, kwa namna ambavyo mimi nimemwona, hizo assist nini clean sheets, hizo hati safi.
Clean sheet.
Clean sheet ni hati safi kwa Kiswahili. Tupo BAKITA hapa, si ndio? Kwa hizo clean sheets alizozifikia hadi sasa ni ngapi?
12.
12, bado 4.
Bado tatu.
Bado 3, si ndio? Kufika za msimu uliopita.
Msimu uliopita alikuwa na 15.
Sasa kwenye mechi 15 kweli atashindwa kupata clean sheet 3? Hawezi. Atavunja hiyo rekodi. Hiyo ni kitu ambacho naiona kabisa ipo kulingana na hata na timu yake namna inavyocheza, yeye anavyo perform. Lakini jana kani impress sana dhidi ya Singida, amekuwa na kiwango bora sana jana. Lakini mechi kabla ya jana ali disappoint watu. Nafikiri unakumbuka kuna mechi aliconcede magoli mawili mawili, ambayo sio magoli mawili ya kipa wa daraja lake kufungwa. Watu wengi sana wale criticize. Yes, anatakiwa azisome zile criticism, azichukue zile criticism. Bahati mbaya binadamu tupo aina mbili. Kuna wale watu ambao wakiwa criticized, yani mtu akipondwa sana anachukua negative, anachukua kwa nini yule kani, anaona kama umeenda personal sana, si ndio? Lakini mimi naamini criticism ni sehemu mojawapo ya kumjenga mtu. Mimi ni ukini criticize mimi, yani mimi ukiniponda, mimi nitachukua positive vile vitu ambavyo umeniponda navyo, kwa sababu mimi naamini vitanijenga. Unajua kuna philosophy moja inasema usipende sana kuzungukwa na watu ambao muda wote wanakusifia. Penda sana kuzungukwa na watu wa aina zote mbili, wanaokupa black and white zako, kwa maana kwamba wanaokuponda na wanaokusifia, kwa sababu yes, kusifia pia ni sehemu mojawapo ya kitu kizuri, kwa sababu ni appreciation, si ndio?
Kuna hamasa.
Watu wanaona unachokifanya, lakini ogopa sana ukiwa haupondwi, kwa sababu hakuna binadamu ambaye yuko perfect. Kwa hiyo mimi binafsi huwa nikipondwa, napenda sana kupondwa, kwa sababu naamini kwenye vile vipondo, naamini kwenye zile criticism kuna vitu mimi vitanijenga. Nita analyze ile criticism, kuna vile vitu bora nitavichukua, nitaenda kuboresha hicho nilichokifanya na nitakuwa perfect kutokana na criticism ambazo umenifanyia. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza kwa Kamara ni kwamba kwenye ile mechi ya jana aliboresha zaidi, kwa sababu jana kafanya saves, si ndio? Aliboresha zaidi kwenye zile criticism alizozipitia wiki kadhaa zilizopita. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka sasa, not disrespect, kwenye form kipa bora kwa sasa, kwenye form kipa bora kwa sasa Tanzania ni Kamara. Lakini anahitaji form ya kama hiyo yenye consistency nzuri, yenye mwendelezo bora ili kuja kutengeneza daraja kama la makipa wengine ambao wamemtangulia kama Manula. Manula ana klasi yake, si ndio? As kwa Tanzania au as kwenye ligi ya Tanzania ana Golden Glove 3 sijui 4, si ndio?
4 mfululizo.
4 kwenye misimu iliyopita, si ndio? Hiyo ni daraja la peke yake.
5 5.
Unajua mtu unamshindanisha na Kaseja, si ndio? Hilo ni daraja, yani ni class kubwa sana. Sasa kuna level inayofuatia kina Diarra. Diarra kwenye misimu mitatu, miwili mitatu hapo nyuma amekuwa perfect, si ndio?
Kachukua miwili.
Amekuwa kwenye daraja lake na yeye. Sasa hili na yeye huyu Kamara tumeweka kwenye daraja la hao watu, inabidi afanye consistently. Sasa hivi ana kiwango bora, ni bora kuliko hao wote tuliowataja. Ndio maana kuna mwingine pia akamweka benchi, kuna mwingine kwenye timu yake sasa hivi anapitia scenarios tofauti, majeraha sijui vipi, si ndio? Sasa yeye ili awe mfalme kama hao wengine walivyokuwa wafalme, atengeneze mwendelezo bora, consistency bora ya kiwango bora, aje kuwa mfalme kwenye nafasi yake, ajiset kwenye daraja lake. Inawezekana, ana muda na muda unaweza kumsaidia kuweza kutimiza haya.
Yes. Yes, kwa kumalizia Sissinho, kwa ambavyo tumeitazama Simba katika michezo hii 15 ya mzunguko wa kwanza, kipi ambacho wanapaswa kuboresha ili kuendelea na kile ambacho wamekifanya kwenye michezo hiyo iliyopita?
Kwenye analysis zangu nyingi ambazo nimezifanya kwenye mechi za Simba, hakuna mechi ya Simba ambayo sija analyze msimu huu. Ubora wao tumeuzungumza sana, si ndio? Mimi napenda sana niangazie sasa yale mapungufu kadhaa. Mapungufu ya kwanza, Simba kwa nini ni predictable kwenye moments, hasa ikiwa inashambulia sasa hivi inazuilika, si ndio? Ikiwa inashambulia Simba kwenye open play inazuilika. Ndio maana mechi kama tatu hivi wamezibadilisha kwa set pieces, si ndio? Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuboresha. Unaboresha vipi? Nafikiri Fadlu atarudi, ataanalyze vizuri, atatafuta solution nzuri ambayo ni ataboresha combination play, ata develop Unajua moja kati ya sifa ya kocha pia ni kuimprove vipaji vya wachezaji, si ndio? Improve uwezo wa wachezaji kuwa wafanisi zaidi uwanjani, kwa sababu Fadlu sio kwamba atengeneze hizo combination play, inapaswa kuboreshwa, lakini haiwezi kuwa bora kama wachezaji sio wafanisi. Kwa hiyo atafute kitu ambacho kitawapa ufanisi bora wachezaji, lakini pia sehemu nyingine ni nahisi washambuliaji waliopo Simba hawaelewi Fadlu anataka wacheze vipi, kwa sababu ukiangalia naona kuna positioning, kuna movement wanazifanya wachezaji wa Simba wanaenda tofauti na creators wao. Labda utakuta Zimbwe, Kapombe au Nouma wanataka wapige cross, lakini anaipiga cross hayupo kwenye position sahihi, hajafanya movement sahihi, si ndio? Au viungo wale washambuliaji watatu Ahoua, labda Kibu au labda Awesu au labda Chasambi, Mpanzu anataka apige pasi, lakini movement ya mshambuliaji haiendani na ile pasi ya mwisho ambayo inatakiwa ipigwe, si ndio? Kwa hiyo naamini ni sehemu ambayo inahitaji kufanyiwa maboresho, na kama akifanyia maboresho hivyo vitu inaweza ikawa perfect zaidi. Lakini kingine ambacho kinahitaji maboresho, umeona sasa vya kutafuta, kwa sababu ubora ulikuwa mwingi. Nafikiri akiboresha hapo kwa sababu si atakuwa anapata magoli mengi, kuzuia anazuia vizuri. Wapo perfect. Wapo perfect.
Shukrani sana Sistino.
Shukran sana.
Asante.